Number one thing I am going to do for Kibera people is to create a revolving fund. Kila mtoto ambayo amemaliza shule sana sana from form 4 ikienda mbele, I'm going to create a revolving fund which is interest free.
What I stand for is environmental protection and justice. Pili, social justice. Tatu, youth unemployment. Ambapo under the environmental protection and justice iko ndani food security, ambapo hiyo ni issue tutahakikisha our environment is clean and put up laws that is going to encourage, that is going to enhance food security.
Venye nikichaguliwa kuwa mbunge, mimi juu nimekuwa katika hii ofisi, naweza kutekeleza mambo ya elimu iendelee venye ilikuwa, nikuje kwa wamama na vijana, youth and women empowerment, eh? Niwatekelezee kazi vijana. Sasa hii kazi kuandikwa ni ngumu because population ina grow kila siku na kuretire pia ni ngumu. Unaona national government bado ina retain wazee juu kulipa pension pia ni ngumu. Sasa mimi kama kijana na create kazi kwa mama wetu na vijana wetu.
Wote hapa Kibra nikichaguliwa kama mbunge ndaweza kufanya kazi sana sana na vijana na akina mama, kwa sababu hawa ndio oppressed and marginalized people in this community. Wamepitia mambo mengi sana, lakini si wakati pia wa kulia hizo shida, ni wakati wa kutatua hizi shida. Na kitu ya kwanza nitafanya empowerment. Nataka kuwezesha hawa wamama wakuwe economically empowered, wajue mambo ya biashara kwa undani. Biashara tu si kuweka pesa na kutoa na pia kupeana loan. Biashara pia iko na part ya investment. Ukipata ile pesa yako kidogo, ile profit, do you invest in your business? At the same time pia I'm looking at the political status of Kibera, whereby people are closed-minded. I want us as young people kuingia ndani ya siasa na kujua siasa pia haitaki hasira, na siasa ndio suluhisho katika hii country yetu.
I'm keen at ensuring that 100% transition is done based on quality education, which is a national function. I will ensure that there is fairness towards distribution of bursaries.
As a constituency, we have a vacancy at the MP's office, and that's what I feel I'm not only well placed, but qualified, because I understand this constituency better. I understand what our people need, and I'm very sure that I can articulate that given the chance.
When I got there now as a legislature, I'll ensure that we improve even the legislation towards cash transfer, which is normally known as Pesa kwa Wazee, so that it's also increased to help wazees who have reached their retirement age.
Kibra has so many issues that are supposed to be done and they've never been done before. One is infrastructure. If you walk into Kibera, the drainages are not in order. The roads are not in order. You can only get a road that passes through Line Saba from Makina, and it was not done well because NYS was full of corruption, so they didn't do a proper job. If you go there, the road is already dilapidated. So that means we still don't have a good infrastructure.
Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi kwa chama cha ODM. Tunataka mlete free and fair nomination, watu wachague mtu wanataka hapa ndani ya Kibera. Na mimi nataka kuambia ODM tafadhali. Tunataka tutengeneze ODM na Kibera. So tunasema hivi, ndio mambo iende salama, mambo iende sawa sawa. Tunataka kura ihesabiwe mchana, na mimi nataka kuomba watu wa Kibera lazima muweke usalama ndio tufanye free and fair nomination.